Sisi kama viongozi tunajiuliza hili swali, haya mambo yote yalikuwa ni ya nini? Because tulikuwa tuna exercise our democratic right. Lakini kama serikali imesuspend katiba ya Kenya kusema kwamba kuna sehemu zingine ambao viongozi hawatakikani kwenda, wanatakana watueleze kwamba Homa Bay is a no go zone, watu wajue kwamba hatuwezi kwenda huko. Na wale watu ambao walikuwa wanajifanya kwamba wanapanda baba sana, mpaka wamechaguliwa kwenda kwa bunge, mpaka wamechaguliwa kwenda kwa wako members of the Council of Governors, wengine ni maseneta. Adhi wanajaribu kutuambia kwamba ile kazi ambayo baba alikuwa anafanya ilikuwa ni moto wa magazeti, vile wao wanasema kwa ground kule, kwamba kumbe kule Nyanza, Luo Nyanza hakuna demokrasia. Na haya mambo ambayo yanafanyikia viongozi na wale ambao wanapanga, unajua kama ni governor alipanga kwa mfano, unajua kuna magavana wawili hapo, alikuwa anajua senator na governor Orengo alikuwa pale na Natembeya alikuwa hapo. Yeye mwenyewe pia alikuwa member of National Assembly, anajua wajumbe wako hapo, colleagues wake, former colleagues wako hapo. Anajua kwamba sisi tukikuwa Homa Bay ni viongozi tumeenda ni wachache, hata tufiki viongozi 100 kwa jumla. Hizo crowd zote ambazo tuna address ni watu wa Homa Bay. Tunawa address watu wa Homa Bay, hatutakuja na wao, tutawacha Homa Bay. Yeye anaishi Homa Bay, anaweza kuongea na watu wake wakati wowote. Ni shida gani kubwa hii ambayo hawataki viongozi waende waongee na watu wa Homa Bay na wauze sera zao? Na kama wanajiamini sana kwamba hiyo ngome ni yao, mbona wasikubali watu wengine waje tu waongee wakijua kama hii ni ngome yetu na kuna mambo itabadilika. Na kama viongozi pia lazima kuwe na certain level of consciousness, kwa sababu hii dunia yetu ya Kenya jamii zote zinakaa kila mahali. Hata hapa kwangu Trans Nzoia kuna 80,000 members of the Luo community ambao wanakaa hapa, integrated, no discrimination whatsoever. Sasa wewe ukienda upige Natembeya umuue kwa sababu ni Mluya na ameenda Homa Bay, ni nini kitafanyikia jamii yako ambayo uko Trans Nzoia na uko sehemu zingine, kama mtu ambaye anatumia akili? Kama jana, because mimi na Jack tungeuawa, that was, there's no doubt.
It was close.
Because there was no security, gari yetu imeharibika, imekwama, is completely grounded. If anything had happened to us, wale watu ambao mlipanga, because that thing was properly organized, goons were facilitated, mlipanga. What was the end game? Because by now Kenya ingekuwa inawaka moto, ingekuwa inachomeka, na ile maneno ingeanzishwa ingekuwa inakwisha. And that's what tunasema pale, hata wale washikadau wa usalama wenyewe, maana mko na intelligence. Kenya iko na system ya intelligence ambayo ni nzuri sana nisi. Wanapeananga and they give information bila hawaongezangi chumvi. Hata huwezi kuambia kwamba muandike hivi na iko hivi. Wanakuambia huu ndio ukweli. I'm sure NIS walikuwa wameandika report kwamba kuna watu wamepanga hivi, wamehami watu, ama watu wamejihami ama wamebeba silaha kwenda kufanya hili na hili. Sasa wewe Murkomen ambaye ni waziri wa Interior, yale mambo ambayo yalifanyika, wewe utasema kwamba kwa wakati on my watch utakuwa proud kwamba such a thing happened that particular day on that particular day kule Homa Bay. It is part of your achievement ambayo siku moja utaambia wajukuu wako kwamba nikikuwa waziri, viongozi karibu wauawe kule Homa Bay. Na ujue kwamba ofisa wako mwenyewe wa utawala, ofisa mwenyewe wa polisi pia ameuawa huko na watu ambao wamepanga mambo ya vita. But our own observation pia ni kwamba hata security agency wenyewe kuna wale ambao huko wanataka haya maneno at all. You could see hata kuna wengine walikuwa wanatuomba lunch huko, bwana gavana, lunch inatumaliza huko. Umemobilize watu from all police station, umekuja kwa dump Suba South na lengo la kwenda kupiga viongozi, and you can't even give them a bottle of water.